Ofisi ya Mufti Zanzibar imekutana na wadau wa vyuo vya madrasa vinavyojishughulisha na upigaji dufu pamoja na minanda kisiwani Pemba kwa lengo la kuwapa miongozo ya uendeshaji wa shughuli zao za dufu na minanda. Miongoni mwa miongozo hiyo ni kuachana na tabia ya kuchanganyika wanawake na wanaume na kupelekea kina mama kujiachia huru miili yao pamoja na kuigiza beti za nyimbo za wasanii mbalimbali katika shughuli hizo. Akizungumza katika kikao maalumu, katibu mtendaji ofisi ya Mufti Zanzibar Sheikh Khalid Ali Mfaume kilichofanyika Gombani Chake Chake Pemba na kuwashirikisha walimu wa madrasa hizo pamoja na watendaji ofisi hiyo ya Mufti, amesema upigaji wa dufu wa sasa umekiuka ukiendana na kinyume na maadili ya dini ya Kiislamu.
Na wengine wanacheza wanakata viuno, yule mwenye dufu yule mkubwa lile ndo anakwenda pale katika lile uno lile anatunza pale katika uno lile. Hiyo imani iko wapi? Sasa lazima tujipambanue kama tunapiga dufu katika utaratibu upi, na kama tupo katika dini tujipambanue. Ima tu bora mtu aitishe kikundi chake aseme ni kikundi cha ngoma, atatafuta huko usajili kwamba kasajili ngoma ijulikane.
Aidha, Sheikh Khalid amekemea baadhi ya mashairi yanayonasibishwa na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika upigaji wa dufu, jambo ambalo ni kinyume na utaratibu wa dini ya Kiislamu.
Kuna istihzai, maskhara ambayo yanafanyika katika jambo hili. Tunazichukua aya za Qur'ani tunazifanyia mchezo, tunacheza kwa aya za Qur'ani na kutamayuri na mambo mengine, huku unafanya mchezo na unacheka. Allahumma ajirina minan nari wa ya amina amina. Wewe ajirina minan nari, unajua maana yake wewe? Ndio inavyotamkwa hivyo. Wewe unatakiwa useme Allahumma ajirna minan nari, machozi ya kutoke, ya Rabbi nilinde na niokoe na moto wa Jahannam.
Kikao hicho kimemalizika kwa makubaliano ya pamoja baina ya ofisi ya Mufti kisiwani Pemba na wadau hao kufuata taratibu na maelekezo waliopewa katika kazi zao.
Nailaumu ofisi ya Mufti kwa mambo matatu. La kwanza, usajili, na huku tunaambia ofisi ya Mufti ndio ambayo inasimamia hizi madrasa.
Naomba ofisi ya Mufti iweze kuvipitia vyuo na kuvijua vigenge ambavyo vinaharibu shughuli hii ya Kiislamu.
Jukumu la kuchanganyika usichanganyike si langu tena hilo. Jukumu la kucheza wanavyojua wao si langu tena hilo. Mimi kazi yangu ni kupiga kasida. Wakati mwingine tutakwenda maholini, kuna mastage, mimi niko juu ya stage wala siguswi, lakini wao wenyewe wanaoyafanya nayaona na wanayajua wenyewe wao.
Kikao hicho kimemalizika kwa makubaliano ya pamoja baina ya ofisi ya Mufti kisiwani Pemba na wadau hao kufuata taratibu na maelekezo waliopewa katika kazi zao. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, ni mimi Suleiman Said Ali na hili ni Jicho Letu TV.